Tutaenda kupata muda mzuri wa kujifunza maneno ya Mungu. Kaa tayari. Haleluya. Mambo ni mengi. Usipokuwa makini naweza nikawa nimefika mbele ukawa hujapata muunganiko mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujitahidi kwenda pamoja nami. Tumeshaomba. Andika kichwa cha somo, Dwelling in the God's Presence. Dwelling in God's Presence. Kutembea au kukaa au kudumu ndani ya uwepo wa Mungu. Fungua nami Wakorinto wa pili 6:16 mpaka 18. Kama IT utaweza kwenda na mimi. Naona hard copy yangu kuanza kuifungua itachukua muda.
Wakorinto wa pili.
Natamani twende wote pamoja, hatutasoma lakini we unafatisha msomaji akiwa anasoma. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 18. Mstari wa 16 mpaka wa 18.
Mstari wa 16 mpaka wa 18 unasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yako na kati yako nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
Amen. Endelea, endelea.
Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Amen. Neno la Mungu linasema, IT usinifutie. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Tutaenda polepole kuchambua kitu kimoja kimoja. Pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na nini? Sanamu. Hekalu la Mungu ni mwili wangu, hekalu la Mungu ni mwili wako. Hakuna mapatano kati ya hekalu la Mungu na nini? Sanamu. Yohana sura ya 3 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema kila kilichozaliwa kwa Roho. Ukiona pale ni roho ya ara kubwa. Kila kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Na kila kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Popote kwenye Biblia walipoandika ara kubwa, roho iliyoanziwa na ara kubwa ni Roho Mtakatifu. Kwa chochote ambacho kimezaliwa kwa Roho Mtakatifu ni nini? Ni roho. Na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Nataka nielezee kwa habari ya sanamu. Sanamu ni chochote kile ambacho una uhakika hakijazaliwa kwa Roho wa Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni mawazo, iwe ni maneno, iwe ni matendo, iwe ni marafiki, iwe ni mipango, iwe ni maamuzi, chochote kile ambacho hakijazaliwa kwa Roho wa Mungu ni sanamu. Kwa anasema pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu ambalo ni mwili wangu na sanamu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Nenda mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Nini basi kinachotakiwa kufanya ili kukaa katika uwepo wa Mungu ni kwamba tokeni kati yao. Tokeni kati yao. Hapa hawa yao au hawa wanaotajwa ni watu wanaokuzuia, wanaotengeneza mazingira yoyote ya wewe usimfikirie Mungu.
Ni mawazo, ni tabia, ni mienendo. Watumishi wa Mungu, mara nyingi wa Kristo, dhambi kama uzinzi, uongo imekuwa sio tatizo kubwa, lakini kuna vitu vinavyotuzinga kwa upesi. Neno la Mungu linasema mweke kando kila mizigo mizito ya dhambi, kila mizigo mizito na dhambi inayokuzinga. Kwa nini? Kwa kuna mizigo mizito na kuna dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kufanya ili kukaa uweponi mwa Mungu ni tokeni kati yao. Ni jukumu la mimi, ni jukumu la wewe kufanyeje? Kutoka. Iwe ni mawazo, iwe ni maneno, iwe ni matendo, ni kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Mkatengwe nao. Kutengwa imeonekana ni kazi ya kitu kingine au mtu mwingine. Kazi yangu mimi ni kujitoa, kuamua kutoka, kuamua kuanza upya. Alafu kuna kazi ya kitu kingine inasema mkatengwe nayo. Hiyo kazi ni ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Akiona una nia, akiona umeanza kupractice kutoka, anakusaidia kujitenga. Bwana Yesu asifiwe. Anatumia neno la Mungu linatumia kama vile ni mtu, na mimi nimekuelezea kwamba kati yao inaweza ikawa ni mawazo, inaweza ikawa ni nini, kwa sababu kila chenye jina kina roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu hapo haliongelei watu peke yao. Mawazo yako mwenyewe yanaweza yakawa yanakukosesha. Asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Twende mstari mwingine. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kike na wa kiume, sema Bwana Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndo mstari wetu mkuu ambao utaendelea mbele, nitakuwa naendelea kuuelezea huo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona tunatakiwa kujitenga au kutoka, alafu Roho wa Mungu atatusaidia kutengwa nao. Ni tendo la kimaamuzi. Zaburi 27 mstari wa 4. Una haki ya maamuzi kama mtu wa Mungu uliyezaliwa kwa Roho. Zaburi 27 mstari wa 4.
Nao nasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kuutafakari hekaluni mwake.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana. Tunaona ni maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni neno moja. Yaani sikutaka anifaulishe kwenye mitihani, sikutaka anipe fedha, sikutaka anipe chochote. Wala huyu mtumishi wa Mungu Daudi hakutaka kingine. Alisema neno moja nimelitaka kwa nani? Kwa Bwana. Na hilo ndilo atakalolifanyaje? Litafuta. Kutafuta kitu kunahusisha bidii, kunahusisha kutokuchoka, kunahusisha kutokukata tamaa, kunahusisha kujidhatiti. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama upinzani ni wa namna gani, hilo ndilo ambalo atafanyeje? Hilo ndilo la kutafuta peke yake. Hata kama unashindwa namna gani, nimekuelekeza kwamba ukitoka kati yao, Roho wa Mungu atakusaidia kujitenga. Bwana Yesu asifiwe. Haitakuwa nguvu yako tena. Haleluya. Some Zaburi ya 51 mstari wa 11. Kuna namna Daudi alimjua Mungu.
Zaburi ya 51
11
mstari ule wa 11 nao nasema, usinitenge na uso wako, wala roho yako Mtakatifu usiniondolee.
Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema kwamba uwepo wa kitu, mimi nikiwepo hapa ambapo nipo, manake uwepo wangu upo. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo yupo Mungu, uwepo wake na wenyewe uko wapi? Upo hapo. Tunajua Mungu wetu ni omnipresent God. Mungu ambaye yupo kila sehemu kwa wakati huo huo. Dakika hiyo hiyo yuko Matola, yuko USA, yuko Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Manake uwepo wake uko sehemu zote, kwa sababu yuko sehemu zote wakati huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuwa beneficiary au kubenefiti na uwepo wa Mungu, tunaweza tukatofautiana na wote tukiwa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu nikivifanya vinaweza nitolee mfano, kuna vitu nikivifanya sasa hivi, si uwepo wa Mungu uko kila sehemu. Mimi ninatembea ndani ya huo uwepo, lakini nimefunikwa na vazi leusi. Sina access ya chochote. Hata Mungu anisemeshe kiasi gani, Roho wa Mungu apige kelele, siwezi kumsikia. Haleluya. Na kuna yule anayetembea akili yake, moyo, kila kitu amekielekeza mbele za nani? Za Mungu. Labda nikwambie tu kwamba kukaa kwenye uwepo wa Mungu hakuhitaji swala la dakika 2 au masaa 2 katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Haitoshi. Kama mwana wa Mungu haitoshi. Endelea kuona huku mbele watu waliotembea na uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni kuweka your spirit alert upon the Lord. Roho yako inakuwa macho muda wote. Unasema na Mungu muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hii siri niliipata nikiwa form 5 na nilianza kuifanyia kazi. Kipindi kile nilikuwa nasema kwamba sitatafakari mambo ya Mungu au sitaongea na Mungu pale tu itakapotokea kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi hadi kwenye kipindi, sio kwamba simsikilizi mwalimu. Haleluya. Namsikiliza, lakini ile nafasi ya ufahamu wangu kuwaza kitu kingine, ile nafasi ya ufahamu wangu kufanya kitu kingine, ni nafasi ya kusema na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwepo wa Mungu, kutembea nao, kukaa nao, hakuhitaji ibada za jioni peke yake, bali ni maisha. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Zaburi 84 mstari wa 10. Kuna kitu hapa nilikifurahia mno. 84 mstari wa 10.
84 mstari ule wa 10.
Amen.
Nao nasema, hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku 1000. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu.
Amen. Siku moja ina thamani ya siku ngapi? 1000. Yaani siku moja ndani ya uwepo wa Mungu ina thamani sawa na siku 1000. Kwa hiyo mafanikio ambayo mtu angeyaishi angekuja kuyapata baada ya kuishi siku 1000. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano kabisa Akikaa siku moja uweponi mwa Mungu, anakuwa ameshaishi maisha ya siku ngapi? 1000. Fikiria huyu mtu akikaa sasa siku 1000 duniani, siku zake 1000 za kukaa uweponi mwa Mungu, za kuondoa yote yaliyo makando kando, atakuwa amefika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nini cha kufanya ili kutembea ndani ya uwepo wa Mungu? Jambo la kwanza, usimzoee Mungu. Maana ya kumzoea Mungu nimeandika maana 4. Usimzoee Mungu ni jambo ambalo kila nikisimama kufundisha huaga simalizi bila kulisema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatisha. Mungu tunayemwabudu ni mkubwa, hazoeleki. Kitabu cha Yohana pale mwanzoni, Yohana ambavyo alivyokuwa anafunuliwa, alivyoanza kumuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anatisha, ni mkuu. Kutembea na sisi amejinyenyekeza. Kutembea na sisi ametuchukulia. Kutembea na sisi ni rehema zake, ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumemzoea, tunahisi ni mtu, ni kitu kipo cha kawaida. Hata kama hatufanyi hivi kwa matendo au kwa kujua, tunafanya hivyo kwa kutokujua, lakini ndivyo ambavyo tunakosea. Haleluya. Simzoe Mungu. Jambo la kwanza linaloonyesha kumzoea Mungu, nimeandika manne japo ni mengi. Usifanye mambo ya Mungu kwa mazoea. Ukitaka kukaa, kudumu, kutembea ndani ya uwepo wa Mungu, usifanye mambo ya Mungu kwa mazoea. Iwe ni kuimba, usiimbe kwa mazoea. Iwe ni kupanda madhabahuni, jitahidi usipande madhabahuni kwa mazoea. Haleluya. Chochote utakachokifanya kwa Bwana, kifanye kwa moyo wote, kwa hofu na kutetemeka. Nazungumzia hofu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiashiria cha pili kinachoonyesha kumzoea Mungu, usijifanyie mambo yako kimazoea. Namaanisha usifanye maamuzi kwa mazoea, usiongee kwa mazoea, usifikiri kwa mazoea. Haleluya. Tutasoma mistari baadaye. Kitu cha tatu, uwe na moyo wa toba. Ili kuto kumzoea Mungu. Mtu ambaye amemzoea Mungu, kiashiria cha kwanza, anakuwa hana moyo wa kutubu, hana moyo wa kujitafakari, hashtuki. Haleluya. Anachukulia kwamba hiki kitu kimepita, mbona ni kidogo, kuwaza tu hivi, mbona sio tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu hauwezi ukakaa mahali hapo. Kitu cha nne, epuka kiburi. Kiburi, majivuno na mambo yanayofanana na hayo. Bwana Yesu asifiwe. Fungue Samueli wa pili 2 mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza.
Nao nasema, ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda? Bwana akamwambia, haya, panda. Daudi akasema, niupandie mji upi?
Akasema, Hebron.
Amen. Fungua Waamuzi 16:20. 20, neno la Mungu linasema, kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine. Nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Bwana Yesu asifiwe. Usimzoee Mungu. Ni maamuzi yako binafsi, mshirikishe Roho wa Mungu. Usiruhusu mazingira ya kuamulie wakati Roho wa Mungu yupo. Ukifanya hivyo, uwepo wa Mungu hauwezi ukakuacha. Huwezi ukajitenga. Bwana Yesu asifiwe. Na usipofanya hivyo, namuona Daudi, Mfalme Daudi na uwezo wake wote na vile ambavyo anajua ana uwezo wa kushinda vita na huko nyuma ameshinda vita, bado alihitaji kumuuliza nani? Mungu. Huyu ni ishara tosha kwamba hajamzoea nani? Hajamzoea Mungu. Ukimzoea Mungu utafanya vyovyote vile. Na hiyo inakuwa ni mwamvuli wa kuto kunufaika na uwepo wake. Kuna mtakatifu mmoja ananielewa. Jambo la pili, tunza moto wa madhabahu usizimike. Mambo ya Walawi 6:13. Tunza moto wa madhabahu usizimike.
Tu Mambo ya Walawi na inasema, moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike.
Moto utatunzwa juu ya madhabahu uwake daima usizimike. Mwanzoni nimekuambia kwamba your spirit has to be alert always, must be alert all the time before the Lord. Na huu moto unatunzwa kwa maombi. Maombi ni kuwasiliana na Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Unawasiliana naye, unawasiliana naye Roho wa Mungu mpaka anakuwa rafiki yako. Haleluya. Mpaka yeye ndo unamshirikisha kwamba nataka niende kunywa chai. Anakuwa rafiki yako. Unaongea naye. Kuna watumishi wa Mungu wamefikia viwango vya kuwa na consistency ya prayer time. Ile mida yao ya kuomba kama ni labda ni saa 7 mpaka saa 7:30 mchana, anakuwa mwaminifu. Kama ni asubuhi ni mwaminifu. Lakini akitoka hapo basi moyo wake, roho yake, mawazo yake yanakuwa mbali na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale ambao hata hiyo muda wa kuomba bado hawana, na bado mioyo yao iko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi utunze moto wa madhabahu usizimike. Ongea na Roho wa Mungu, wasiliana naye, pokea taarifa kutoka kwake. Muda wote anasema, muda wote anakusemesha. Yeye amesema atakuwa ndani yetu na kati yetu atatembea. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni wiki yetu ya maombi. Mwanzo nilikuwa nahisi nilivyopewa kwamba nitafundisha, Nikajua nitafundisha swala la maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini twende na uwepo wa Mungu. Haleluya. Taziangalia madhara ya kutokuomba, madhara machache ya kutokuomba kwenye Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya 21 mstari wa 15.
Mstari wa 15 Ayubu nasema, huyo Mwenyezi ni nani hata tumtumikie?
Amen.
Nasi tutafaidiwa nini tukimwomba?
Amen. Utaendelea. Hapa Ayubu alikuwa anajaribu kuwajibu wale marafiki zake. Na huu mstari wa 15 ni mstari ambao alikuwa ameanza mada nyingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na mada aliyoianza ni hii kwamba huyo Mwenyezi ni nani hata tumtumikie? Nasi tutafaidiwa nini tukimwomba? Alikuwa anawazungumzia watu ambao wanafanikiwa wakati hawamchi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa akafika kusema kwamba hao watu ambao hawamchi Mungu, mawazo yao na vile ambavyo wanawaza ni hivi. Wanasema kwamba huyo Mwenyezi ni nani hata tumtumikie? Nasi tutafaidiwa nini tukifanyeje? Tukimwomba. Haleluya. Mstari wa 16 mpaka 21 anaanza kutaja yatakayowakuta hawa ambao wanasema nini? Kumwomba Mungu si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 16.
Nao nasema, tazama kufanikiwa kwao hakumo mkononi mwao, mashauri ya waovu na yawe mbali nami. Je, ni mara ngapi taa yao waovu huzimishwa, na msiba wao kuwajilia, na Mungu kuwagawanyia uchungu kwa hasira yake, ili wawe kama mabua makavu mbele ya upepo, kama makapi yaliyochukuliwa na dhoruba.
Amen.
Mwasema, Mungu huwawekea watoto wa mtu huo uovu wake, na amlipe mwenyewe ili apate kuujua. Macho yake mwenyewe na yaone uharibifu wake, akanywe ghadhabu zake Mwenyezi. Kwani ana furaha gani katika mbali yake baada yake, hesabu ya miezi yake itakapokwisha katwa katikati? Je, mtu awaye yote atamfundisha Mungu maarifa? Naye ndiye awahukumuye walioko juu.
Nilikuwa na uishie 21. Bwana Yesu asifiwe. Maovu yatafata kwenye mbari yake. Mbari ni ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, huwezi ukafanya maamuzi sahihi kama huombi. Ukipata muda mzuri wa kusoma ile mistari, utaona mabalaa ambayo yanawapata watu ambao wanasema kumuomba huyu ni tutapata faida gani? Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, hautakuwa na ulinzi wa kimungu. Uharibifu hautaisha kwenye vitu, mali, afya, uharibifu hautaisha. Hukumu kwako, kwenye familia na katika kizazi chako. Unajitengenezea hukumu kwako binafsi, familia na hata kizazi. Mwisho, hautakuwa na rehema za Mungu. Rehema za Mungu hazitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu na nini la kufanya ili ukae daima kwenye uwepo wa Mungu ni tafakari wema wa Mungu muda wote. Wakolosai 3:1-3. Twende haraka msomaji wangu. Amen.
Nao nasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, Yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia vizuri nyaraka nyingi za Mtume Paulo zote zimeandikwa kwa wale ambao wako ndani ya Kristo Yesu, sio watu walio nje. Hivi ni vitu vya maisha ya Mkristo ambao anatakiwa kuyaishi ili kuwa na maximum divine nature, inabidi uyaishi. Mtume Paulo kusema kwamba yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Ni kwa nini anatuambia hivyo? Anasema kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa ndani ya nani? Ya Kristo. Maana yake mngekuwa hamjafa, tungekuwa hatujafa ndani ya Kristo, asingetuambia tuyafikiri yaliyo juu, kwa sababu isingekuwa inawezekana. Inawezekana kwa sababu sisi tukiamua, kuna nguvu inayotoka juu, nguvu ya Roho Mtakatifu inakuwezesha kwenye hayo maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, neno la Mungu kuliishi. Hapa nimeandika Yoshua 1:8, wengi tunaifahamu kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku, ndipo utakapofanyweje? Utakapofanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika masaa 24 ya siku moja unaweza ukafanya maamuzi kwamba mimi 100% ya matendo, maneno, mawazo nitakayoyafanya yatakuwa ndani ya neno la Mungu na sio vinginevyo. Neno limesema usiibe, usizini, usiseme uongo, usitamani mali ya jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye nini, usifanye nini. Ukimtazama tu mwanamke kwa kumtamani umeshazini naye. Haleluya. Kwa hiyo kuanzia mwanzo wa siku mpaka mwisho wa siku, iwe ni mawazo, iwe ni maneno, iwe ni matendo, iwe ni chochote, iwe ni marafiki, iwe ni maamuzi, yote yawe ndani ya neno la nani? 100%. Na ukiona umeteleza hapo hapo unabatilisha. Iwe ni kwa mawazo, kwa maneno, unabatilisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna faida kadhaa nimeziandika hapa za kuwa ndani ya uwepo wa Mungu. Binafsi kuna mistari nilikuwa naisoma naona kuna namna. Bwana Yesu asifiwe. Na nyie mtaiona, hata wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao, YouTube. Jambo la kwanza, faida ya kwanza, utapokea majibu ya maswali katika hali na nyakati zote. Utapokea majibu ya maswali katika hali na nyakati zote. Hivi unajua ukipokea majibu hakutakuwepo na wakati wa shida, hakutakuwepo na wakati wa huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikufungulie Kutoka sura ya 3 mstari wa 14 na 15.
Kutoka 3:14 na 15.
Amen.
Nayo inasema, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, Mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu.
Amen.
Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote.
Amen. Kiebrania, jina la mtu ni kusudi la mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi hapa naitwa Faraja, ningekuwa kule Israel, ningekuwa nafariji watu, yaani ndio kusudi langu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukatafuta maana ya jina lako. Haleluya. Lakini kwetu sio hivyo. Sije kasema mbona huyu hafariji watu. Bwana Yesu asifiwe. Ila kufariji na fariji pia. Kwa hiyo Musa akamuuliza Mungu, niwaambieje wana wa Israeli? Akamwambia, we waambie mimi niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo utakavyowaambia. Alafu huku mwisho anasema kwamba ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu. Ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Alikuwa na maana kwamba jina langu litakuelezea kazi yangu, kwamba mimi kwenye hali yoyote ni majibu kwenye hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Nipo. Iwe ni njaa, mimi ni chakula. Iwe ni shida, mimi ni majibu ya hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni ada, mimi ni fedha. Iwe ni huzuni, mimi ni faraja. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kuna mtumishi wa Mungu alikuja hapa Kasfeta nikiwa mwaka wa kwanza. Akawa amesema natamani kupata majibu ya watu wanaweza wakasema Mungu ni nani. Akaanza na mimi akasema, wewe hapo Mungu ni nani? Nikamwambia Mungu ni Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wakawa wamejibu, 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 lakini nikaja kugundua kwamba Mungu ni yote. Haleluya. Mungu ni nini? Ni yote. Ndio maana Nehemia 8:10 inasema kwamba furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Kristo ndani yetu anaachilia furaha ambayo hiyo furaha inakuwa nguvu. Ndio maana hakutakutajwa huzuni, haitatajwa shida yoyote, kwa sababu vyote vina majibu. Hii ndio faida mojawapo ya kuwa ndani ya uwepo wa Mungu. Kila kwenye kitu fulani yeye ni jibu la hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndilo jina lake, na hilo ndio hata vizazi vyote mtanijua hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, utapata uhakika wa safari ya maisha ya hapa duniani tukiutazamia wenyeji wetu wapi? Mbinguni. Nakuta mtu nimeokoka, mtu ameokoka, lakini duniani hana uhakika, anaishi maisha kuanguka na kusimama, kuanguka na kusimama, anaenda mbinguni hivyo hivyo, lakini huku amepata taabu, amepigika. Bwana Yesu asifiwe. Kaa uweponi mwa Mungu, kaa vizuri na Mungu, utapata uhakika wa safari yako. Bwana Yesu asifiwe. Very interesting thing. Soma Kutoka 13:21 mpaka 22.
Kutoka 13:21 mpaka 22.
Amen.
Naye nasema, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo Ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku.
Na usiku. Nifungulie na Hesabu 9:21.
Hesabu 9 mstari wa 21 nao unasema, na pengine lile wingu lilikaa tangu jioni hata asubuhi, na lile wingu lilipoinuliwa asubuhi walisafiri. Au kama likikaa usiku na mchana pia, lilipoinuliwa lile wingu ndipo waliposafiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana aliwatangulia mfano wa nguzo, ikawa ni moto usiku, nguzo ikafanana na mawingu mchana. Na Hesabu, kitabu cha Hesabu inatuambia kwamba lilipokuwa likitulia, na wenyewe wanafanyeje? Wanatulia. Likiinuliwa na wenyewe ndio wanaanza na nini? Na safari. Hawakutegemea kwamba leo kuna mvua hatutatembea. Walisafiri, imradi wingu linawatangulia. Bwana Yesu asifiwe. Hautategemea hali ya mazingira ikuamulie maamuzi yako, imradi unajua kabisa niko na safiri. Hautategemea watu waamue au wewe mwenyewe uamue bila Mungu. Utakuwa na uhakika wa safari. Utakuwa na uhakika wa safari. Neno la Mungu linasema kwamba huyo Roho akija kwetu atatupasha habari hata ya mambo yajayo. Miaka 5, miaka 2, miaka mingapi atakupa, utakuwa na uhakika wa safari ndani ya uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, utashinda vita. Utashinda vita. Mpendwa, nikwambie tu, kuokoka tu ulitangaza vita. Unaweza ukasema mimi ni amani, ni amani. Yaani kuokoka tu ulitangaza vita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita kadhaa nimeziweka. Moja, watu unaowajua au usiowajua, kwa sababu mbalimbali, inawezekana unazifahamu au hauzifahamu. Na wengine wana vita na wewe kwa ajili ya wivu tu. Jambo la pili, shetani, malaika zake, vita zote za ulimwengu wa roho zote, vita za kushinda dhambi, vya kupigana ili ushinde dhambi. Haleluya. Vita na mawazo yako mwenyewe, vita na mambo yanayokushinda, vita na tabia ambazo unaona sio sahihi. Mungu atakupa kushinda hizo vita zote. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 17, neno la Mungu linasema Elisha alimwambia Mungu, fumbua macho ya huyu mtu aone. Elisha alikuwa na uhakika na Mungu, anamjua Mungu, anatembea ndani ya uwepo wake daima. Alijua vile ambavyo anashindiwa vita. Nitakusomea tena Hesabu 10:35. Hii nitaisoma. Neno la Mungu linasema, ilikuwa hapo sanduku liliposafiri kwenda mbele, ndipo Musa akasema, inuka e Bwana, adui zako na watawanyike, na wakimbie mbele yako hao wakuchukiao. Hao watu walikuwa wanapigana na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Musa anasema, inuka e Bwana juu ya nini? Ya adui zako. Manake adui zangu ni adui wa nani? Wa Mungu. Na tuone sasa huyo mtu anaweza kupigana na nani? Tuone huyo pepo anaweza kupigana na nani?
Jambo la nne, utaitwa jina jipya litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana. Tumeona kidogo jina ni nini. Jina ni kusudi lolibeba. Bwana Yesu asifiwe. Tusoma kwa haraka Isaya 62 mstari wa 2 mpaka wa 5. Tusisahau somo ni kukaa uweponi mwa Bwana. Dwelling in God's presence.
Isaya 62
Mstari wa 2 mpaka wa 5.
Nao nasema, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nao utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
Amen.
Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Utaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia, na nchi yako itaolewa.
Kwa kuwa Bwana anakufurahia. Viwango vya kufurahiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ameelezea huku kwamba utaitwa jina jipya. Utafanya nini? Utafanya nini? Lakini kumbe sababu yote ni kwa sababu nani? Bwana anamfurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa ndani ya uwepo wa Mungu, utaanza kujitengenezea, utaanza kuattract njia ambayo imenyooka mbele yako, ambayo Mungu alikuwa ameiandika, ameichora tangu amekuumba. Alafu utaanza kutembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na hata iweje, yani hata waseme nini, wafanye nini, watamke laana, watamke nini, kuna jina ukishaitwa unatofautishwa. Ibrahimu Mungu alimwambia, yeyote atakaye kubariki nitambariki, yeyote atakaye kulaani nitafanyeje? Nitamlaani. Kwa sababu alikuwa ameshatofautishwa, ameshakuwa rafiki wa Mungu, ameshakaa uweponi mwa Mungu mpaka sio yeye tena. Hii ni kwa watu waliookoka. Haleluya. Inatakiwa utoke kati yao, alafu Roho wa Mungu atakufanyeje? Atakutenga. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, utakuwa na kibali. Utapata kibali mbele za Mungu, utapata kibali mbele za watu. Danieli 1 mstari wa 9 inajielezea vizuri jinsi ambavyo huyu mtu wa Mungu alipata kibali, alikubalika. Basi Mungu alijalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunafahamu vile ambavyo Danieli alitembea na Mungu, hata akijua kwamba ile sheria imewekwa muhuri. Mungu mwingine, Bwana Yesu asifiwe, tofauti na mfalme, atatupwa kwenye tundu la nini? La simba. Akijua hayo yote, alifungua dirisha lake la nyumba kuelekea Yerusalemu mara tatu kwa siku. Akapiga magoti akisali kama vile alivyokuwa akifanya wakati sheria haijawekewa muhuri. Hapo ndo utaona vile ambavyo alidumu, aliamua, alijidhatiti kukaa uweponi mwa Mungu muda wote. Na tunaona alipata kibali mpaka ufalme wa tatu baada ya Nebukadreza. Yupo tu, yupo tu.
Kwa sababu roho bora ilikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mifano mingi ya watu watumishi wa Mungu wengi kwenye neno la Mungu, kwenye maisha ya kila siku ambapo tunaishi leo, wanatembea na neema ya kibali kisicho cha kawaida. Chifu akimuona tu hana maswali. Haleluya. Nahitimisha, tutaenda kumshukuru Mungu, na kabla tujahitimisha nitakwambia maneno machache hapa. Jambo la kwanza, kama mtumishi wa Mungu uliyekombolewa kwa vitu visivyoharibika, you have to be extraordinary. You have to be differentiated. You have to be a person who lives in a maximum divine nature. Kusiwepo hila, kusitajwe kasoro, kusitajwe dosari. To dwell in his presence, it's an all times process. Ni jambo la umilele. Ni jambo ambalo sio la saa, masaa mawili au dakika kadhaa, au kuwa na ratiba ya maombi ukaomba ukaishia hapo, siku nyingine mawazo ya hiyo siku yakajisumbukia. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Some Wagalatia 2:20. Naomba hii nitaisoma mwenyewe. Wagalatia 2:20. Neno la Mungu linasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi tena. Inabidi ifikie hiyo hatua ya kwamba si mimi tena ninayeishi. Wakorintho wa kwanza 11:1, kama sijakosea ni 1:11. Neno la Mungu linasema kwamba nifuateni mimi kama na mimi ninavyomfuata nani? Kristo. Kuna viwango vya ujasiri alikuwa navyo Mtume Paulo. Ndio 11:1. Mnifuate mimi kama na mimi ninavyomfuata nani? Kristo. Huyu mtu hakuwa tena ni yeye. Maamuzi yake, mapenzi yake, furaha yake, vyote vilikuwa vimefichwa ndani ya Kristo. Hakuwa na uwezo wa kufanya kitu kingine ila Kristo. Hata kama maamuzi ni mazuri, lakini kama sio Roho wa Mungu amekuongoza kuyafanya, inakupasa usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Sio yeye tena, yani Kristo alikuwa anaishi ndani ya huyu mtu. Na sisi ni mashahidi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo alifanya, vile ambavyo Mungu alimtumia mpaka anafikia ujasiri wa kusema mnifuate mimi, mimi na sio mwingine, kama na mimi ninavyomfuata Kristo. Hakuna sababu ya kulaumiwa, hakuna sababu, haipo. Yaani wakitafuta sababu ya kukuhukumu, basi waitafute kwenye sheria za Mungu wako, na penyewe usishindwe. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 60:19 namaliza. Isaya 60 mstari wa 19.
Mstari ule wa 19 nao unasema, jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakuwa nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru ya milele Kwako na Mungu wako atakuwa utukufu wako.
Amen. Amen. Jua halitakuwa mwanga wako wakati wa nini? Wa mchana. Hapa alikuwa anaelezea vitu vinavyoonekana kwamba ni mchana, inabidi jua likuongoze, si ndio? Kama ni usiku, mwezi utachukua nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno Mungu linasema kwamba hivyo havitakuongoza wewe tena, bali nani? Bwana atakuwa nuru yako milele. Ina maana gani? Mazingira hayatakuwa tena nini? Uongozi kwako. Marafiki hawatakuwa tena uongozi wa maamuzi yako, uongozi wa maisha yako, uongozi wa tabia yako, uongozi wa mwenendo wako, uongozi wa fikra zako. Jua na mwezi vimechukua nafasi ya vitu vinavyoonekana. Vitu vinavyoonekana vyote vyenye sababu ya kukuongoza, vyenye ushawishi kwamba mtihani ulikuwa mgumu, basi akili yangu inaongozwa kwamba kuna kufeli. Hivyo vyote ni vitu vinavyoonekana, havitakuwa tena kiongozi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bali Bwana atakuwa nuru yako, atakuwa nuru kwako milele. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasimama mahali ulipo.